Ipo haja ya kujiuliza kwa nini viwanja vya ndege vya TAA si kati ya viwanja vya ndege bora Afrika. Siongee duniani, naongea Afrika tu. Kwa nini? What wrong? Kuna tatizo gani? Kwa nini haiwezekani? Kuna website zilitoka mwaka huu umetoka, wakazungumza viwanja 10 bora vya Afrika. Kiwanja cha Zanzibar kimezungumzwa ni moja kati ya viwanja bora. Hebu tujiulize, simple, kuna tofauti gani? Kwa nini Zanzibar wamekuwa kiwanja bora, nyie hamkuwa? Why? Abeid Amani Karume kimekuwa kimoja kati ya viwanja bora. Kwa nini kiwanja chetu hichi hapa hakiweza kuwa? Kwa nini Zanzibar wana magari ya kutosha leo ya zimamoto? Kwa nini nyinyi hamna magari ya kutosha? Those are basic questions. Why? Zanzibar watu wa kawaida tu wale bwana. Sisemi hivyo kwa sababu natoka Zanzibar. Hapana. Hizo ndio logic. Alikuja DG siku moja akasema amezungumza na mtendaji mkuu wa ZAA kwamba waazime magari kule. Nikamcheka sana. Nikamwambia aibu, wewe unakwenda kuazima magari Zanzibar. Wewe hapa unahudumia wateja milioni 2.48, unaenda kuazima magari Zanzibar. Haiwezekani. Wewe leo kiwanja cha ndege kikubwa hichi unaenda kuazima magari kutoka Kia. Haiwezekani. Kitu gani kimetokea hata ikawa sisi au kiwanja vya ndege hivi havina uwezo kama vile? Wote ni Watanzania tu, hakuna tofauti yoyote. Na nyinyi kwa mfano mkichukulia kiwanja vyetu cha Dar es Salaam kinahudumia wateja karibuni milioni 2.48. Hayo ni masuala ya msingi mjiulize. Kwa nini leo hii wateja wetu wengi wanalalamika kwa huduma wanazozipata pale? Kwa nini? Hivi ni vitu vidogo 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 ambavyo vinawafanya au kinakifanya kiwanja cha ndege au viwanja vya ndege vyetu viwe bora zaidi. Kwa vile naomba mimi mmekutana hapa, haya ndiyo masuala ya msingi tujiulize. Kwa nini leo hata kununua gari la kiwanja ndege tunasubiri pesa kutoka serikali kuu? Why? Kwa nini? Wakati pale ukienda airport kuna sehemu nyingi mnapangisha watu, mumekodisha Swissport, mmekodisha nani, kila mtu mmemkodisha, pesa inaenda wapi? Hayo ni masuala ya msingi. Kwa nini? Ndio mimi nilipoambiwa kuja hapa nikasema iko haja nije niongee, angalau mjiulize wa maswala, sio yenu, hata mimi na maswala haya. Kwa nini leo tuna changamoto hizo wakati Zanzibar pengine wanazo lakini sio nyingi, Kia wanazo lakini sio nyingi. Kwa nini? Sasa wakati huu kwenye kikao hichi ni wakati sahihi sasa kutafakari na kujipanga kuhakikisha kwamba na sisi airport hapa au viwanja vya ndege vinavyosimamiwa na mamlaka ya TAA vinakuwa viwanja vya ndege bora. Kwa nini leo Mwanza pale kuna mtu aligongwa kwenye kiwanja cha ndege? Kwa nini? Security issues. Kwa nini mtu hakugongwa Kia? Kwa nini mtu hakugongwa Zanzibar? Kwa nini amegongwa Mwanza? Haya ni masuala ya msingi. Tukiweza kujibu masuala haya ambayo ni rahisi kuyajibu, definitely tutafanikiwa sana. Ninajua hatua mmeanza kuzichukua sasa hivi za kwenda kujenga uzio pale Mwanza, lakini naamini kwa uwezo tulionao katika mamlaka ya viwanja vya ndege, kama tutajipanga kweli kweli, matatizo haya madogo madogo yataisha.